Huku Kenya ikishuhudia wingu la tatu la tandavu ya corona na kuzidi kwa maambukizi, bado kuna Wakenya wengi wanaendelea kukaidi kanuni zilizotolewa na serikali. Katika kaunti ya Migori, mapuuza yalishuhudiwa miongoni mwa wakazi, huku shughuli nyingi zikiendelea kama kawaida, kama alivyotuarifu mwandishi wetu James Latano.
Ni mji wa Migori. Ni taswira ya kuogofya, huku wingu la tatu la tandavu la corona likitukodolea macho. Shughuli za uchuuzi na biashara zikiendelea bila kuzingatia kanuni za kudhibiti corona zilizowekwa na Wizara ya Afya. Kuvaa barakoa kukiwa kumesahaulika na wengi katika mji huu, hali ambayo inaibua hofu zaidi kwa kuwa kaunti ya Migori iko katika mpaka wa Kenya na Tanzania.
People of Migori, they are not ready to wear mask. We are trying to appeal. Everybody welcome and take a mask free, but make sure you must wear it properly. There is a corona serious and we must fight it with our all people cooperations. We are appealing our Migori County. Nobody will come in town without mask, please. We pray God we can fight corona as early as possible. They don't know what is real corona. So we have to take a serious action to fight corona with everybody.
Isitoshe, kanuni hizi zimeendelea kupuuzwa hata kwenye viwanja vya michezo ambapo mashabiki wamefurika kutazama mechi bila kuzingatia umbali kati yao.
We have teams on the ground. We have one team at Muhuru Bay doing screening of people entering our country and even those exiting our country. We also have another team at Spania, and they have done some very good work. We have data collected every day and shared with us. We only want to scale up the surveillance to ensure that we cover all porous points.
Kwa mjibu wa gavana wa Migori Zachary Okoth Obado, ingawaje serikali hiyo imeweka mikakati shwari ya kukabiliana na virusi hivi, ni sharti wananchi wajibike.
To ensure that we do a lot of screening along our major highways and even on the small, on the minor routes.
Mji wa Migori ni mojawapo wa miji ambayo yako mpakani, hivyo basi kuna nafasi kubwa ya maambukizi zaidi ya virusi vya COVID-19. Wafanyabiashara na washikadau mbalimbali sasa wamejitokeza kutoa barakoa bila malipo kama mojawapo wa njia ya kuzuia kusambaa kwa virusi hivi. James Latano, runinga ya Citizen kutoka mji